Kisha kama ubwabwa yule. Nimekwambia kati ya mtu ambaye anakuja kumuuliza ile sare nyumbani kwake alipataje pataje? Eh bwana Medeama. Nikiangalia kundi langu mimi bado linanitia hamasa, linanitia hasira kwa sababu nikimwangalia Medeama.
Lakini wa mwisho unakuta vipi hamasa?
Ewa! Sasa katika huyo mwisho, sasa kwenye mechi ya Jumatano mimi nacheza na Medeama. Alafu nikiangalia Medeama na pointi 4, mimi na pointi 2. Alafu yule Al Ahly ana pointi 5. Yule ndugu yake na Al Ahly ambaye anacheza naye siku ya Jumatano hiyo hiyo ana pointi 4.
Ziara Belouizdad.
Sasa namuamba huyu Medeama siku ya Jumatano hapa, namgaragaza hapa, alafu nakuwa na pointi zangu 5. Yaani sasa inategemea kwenye matokeo ya wale nani wale Waarabu kwa Waarabu kule. Sasa kishinda nani yule Al Ahly anakuwa na pointi zake 8, yule mwingine anakuwa na pointi zake 4 zile zile. Wakati nikimwambia mimi nakamata na nimekwambia robo finali inakwenda kutinga bila wasiwasi, sina hata pressure bibi shehe. Baba, vita hahitaji nguvu, unatumia nguvu kidogo tu. Angalau watoto muda wanavyotumia nguvu sasa hivi. Wanatumia miguvu mingi. Mpaka jana tunaona wanabebwa pale magoli ya Rose Muhando kabisa shehe.
Ukitoa moja anasema unabaki na zile mbili zao.
Na mbili gani? Nikitoa moja ipi sasa?
Ukitoa ile moja ya jana mnaosema amebebwa, anabaki na magoli mawili. Ya Rafael Boko na Sadio Kanouté pekee.
Nimekwambia magoli yote matatu tukienda kwenye video, magoli yote ya Rose Muhando, kwa sababu goli na kutufafanulia goli moja baada ya nyingine.
Tatu yote.
Goli la kwanza penati, tena penati yenyewe mchongo. Huyu alibetuliwa huku kwenye kimbara mwezi hapa, akarukia ndani, watoto wa Mudi bila penati hapati goli, hawezi kushinda, akabetuliwa huko akadondoshia huko. Sasa penati hayo wamepata penati, ninapojua inapigwa mara moja, lakini angali amekosa yule nani mwenye kichwa kama nani yule boga yule.
Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza.
Kakosa penati, naweza nikasema big the match wa jana ni golikipa wa Kagera. Kakosa ile penati, imeenda nje huko. Matoto muda kaza irudiwe, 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 irudiwe. Kwa sababu refa alikuwa mchongo akachukua pesa kwenye mpesa, ndo karudia ile penati anapata goli. Goli la pili la Kanuti alikuwa amejenga nyumba kabisa matofali. Offside ile, refa kwa sababu ya mchongo akasema no offside, on offside. Akaruhusu goli. Goli la tatu, yule nani akawa anajishambulia mwenyewe golikipa na nani mchezaji wa Kagera. Yaani sasa Mziza mpatie mtondo nenda kafunge. Ndo anacheza. Mimi nakwambia Kagera kama atamchunguza yule mchezaji wa Kagera wao yule beki wao yule kachukua pesa kwenye mpesa shehe. Nimekwambia watoto wa Mudi hawana mpira jamani. Subirieni, tuone kama na mpira. Naombani muhifadhi video jana nimeona wale wafu washafufuka kule. Sasa wanasema kwamba Boko yuko vizuri, sijui nani yule Onana mvaeleni tuona maajabu yao alikuwa anazunguka na kaptula tu jana.
Onana uko vizuri.
Sasa sikiliza, kama wako vizuri. Kesho Jumanne tuona mchezo wa nani Wydad. Mechi hiyo asipodufuliwa 5 yule mtoto wa Mudi. Nimekaa pale.
Hapa kwa Mkapa Simba afunge tatu.
Nimekwambia hivi, Wydad anakwambia kapata mzuka baada ya kupata zile pointi 3. Tena anakwambia yule tayari kashamtonesha. Siku ya Jumanne ni kuja kutonesha tu. Nimekwambia mtoto wa Mudi siku ya Jumanne. Na nyinyi waandishi wa habari siku ya Jumanne nawapa mchongo. Mkitaka kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, nendeni na walinzi. Yaani uwe na nyuma na bodyguard. Ya weka hizi kamera zenu gadi. Vinginevyo kamera zenu zinaweza kupasuka pale. Maana wale watoto akishawambwaga wale. Kifuru fumbi cha mawe kinachotembea pale Benjamin Mkapa. Yeye mlikuwa hapo kwenye mechi ya Namungo pale. Baada ya mechi kuisha ikawaje? Kifuru fumbi cha mawe kilichotembea pale unaambia mpaka watoto wale wameondolewa na defender. Kwenye mechi ya pili waliocheza na wale Makonde makirikiri wale. Hivyo hivyo mechi saa 12 Mangungu ametolewa saa ngapi? Ametolewa saa 6 usiku tena na defender. Unaona? Kifuru fumbi cha mawe kinachotembea ni hatari. Eh bwana, hivi ushawahi kukutana mwenyekiti wa watoto wa Mudi siku mbili hizi? Anatembea na helmet ya bodaboda kichwani. Kisa
Mangungu kweli anatembea na element kweli.
Nimekwambia yule mwenyekiti wao sasa hivi anatembea na helmet ya bodaboda kisa anakwepa mawe ya mashabiki watoto wa Mudi. Wale watoto tangia tuwadondoshea kontena la magoli ile tarehe 5, nati kama 5 kichwani zimeshalegea. Kwa muda wote wanaweweseka tu. Sasa unakumbuka wale msemaji wao alisemaje? Alisema kwenye mechi, kwenye kuelekea mechi ya kimataifa katika uhamasishaji, anakuambia wale watoto wa Mudi alisema kwamba wanampa onyo yule msemaji wao asikanyage wapi zake.
Lakini leo amempa na zawadi pale za kinini.
Ndio ujue ile mitoto sasa hivi, yani mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, pigana naye kakutukana tusi kubwa sana. Yaani baada ya kuletwa wale wa makoti machafu wale washasahau kama walimwambiaga Mediara sikanyage zake. Sasa leo nimewakuta pale zake wapo kwenye fuso. Mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, hili fuso kutoka Iringa limeleta nyanya hapa zake, lina mnada nyanya hapa. Maana zile nguo zao zinafanana na nyanya salu mama yangu. Mimi nikajua nyanya kumbe binadamu hao. Sasa waambieni watoto wa Mudi, hili game halijaisha, haishi mpaka ishe. Siku ya Jumanne sio mbali. Tutaona mbichi na mbivu. Pila lile bovu lile la mchicha yule, mchicha yule jamani kashajifia yule. Kwani huyu mchicha jamani, kwani
Kwanza hapo hapo kwa Benchika. Wanasema timu ya Benchika imejipata. Wanawataka nyie hata kesho asubuhi.
Watoto wa Mudi hao. Mimi ndo maana waitaga simbilisi. Yaani kwa kichapo kile nilivyomdondoshia kontena la magoli siku ile. Bado ananihitaji mimi. Sasa sikilizeni, naomba nikiwa kama rais wote Tanzania ikisemaji la kafu la kujitegemea, naomba TFF na Mama Samia Janga lilotokea kule Hanang, wale wahanga wanahitaji msaada. Sasa msaada unapatikanaje? Waitishe mechi yetu kati yetu wananchi na wale watoto wa Mudi. Tukutane Benjamin Mkapa. Tena ikiwezekana achague yeye uwanja, iwe mbinguni, katikati ya mbingu ama tujifukie chini. Baba nikitokoka nishamwamba na pepea kama kumbikumbi mimi. Ninakwambia tena mechi sihitaji hata mimi nijiandae na kwenda kumwamba mapema, naenda kumdufua mapema. Hamna timu mle, timu ya wazee ile. Dada ukimpinga shengu mpaka jageukoka mpaka gonge gonge mapapo rudi huku. Leo hiyo boko jamani ameweza kucheza mpira leo. Tangia Azamu ipo akademi aje ashindane leo na Makudubela. Hebu angalia Makudubela leo huko alipowasha. Yaani kawaka mpaka kalipuka Makudubela ndani huko. Angalia vile fyenga kule.
Kwanza hapo hapo kwa kumalizia tu, licha ya ubovu wa Mtibwa, lakini wamewatoa clean sheet, wamepata goli. Kama na hiyo defense yako inaonekana ni mbovu, haina bado ule uvumilivu wa kuzuia mashambulizi.
Goli la mchongo lile. Haiwezekani. Ule mpira umepigwa umemkuta mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Yanga anataka kucontrol mchezaji wa Mtibwa Sugar kashatumwa kambetula mchezaji wa Yanga. Sasa Diarra akawa anamwambia oya, faulo hiyo referee yule kwa sababu ulikuwa mchongo. Ikabidi asema ngoja na huyu marehemu alojifia. Basi aenda akajipongeza kwamba amemfunga bingwa wa nchi, aenda akasema kwamba na mimi nimemfunga Yanga kagoli kamoja, lakini kumwamba nishamuamba shehe. Maiti alojifia mimi nije fufukie kwangu shehe. Hapana, hii lazima izikwe shehe.